Maeneo ya mjini kati kabisa tumemtafuta shabiki, mwanachama, mpenzi, mkereketwa wa klabu ya Simba, mwite Mzaramo, ambaye yeye amekuwa akijinasibisha kabisa namna anavyoizungumza Simba yake peupe peupe, nyeusi nyeusi. Na leo tumemtafuta kwanza tuangalie kinachoendelea ndani ya klabu yake anayoipenda ya Simba. Kuna hatua ya kwanza ni usajili uliofanywa kwenye dirisha dogo. Atatuambia namna ambavyo yeye anatazama usajili wa wachezaji wapya na wale walioondoka, lakini pia kubwa ni mkutano mkuu ambao umefanyika masaa machache ama siku chache ambako kumeibuka mambo mengi sana. Mzaramo yeye ndio anakwenda kuzungumza kila kitu. Kwanza Mzaramo, kwanza heri ya mwaka mpya, maana mimi ndo maana nakuona kwa mwaka huu ujue.
Ukuja we Zanzibar.
Nilikuwepo.
Sasa unaona ushasahau.
Umri kweli. Bwana Mzaramo, baada ya Mapinduzi Cup mkeka umefunguka kwenye dirisha dogo la usajili. Tumeona washambulizi wawili wameingia wapya kabisa, ameingia pale striker wa kigeni wawili, lakini pia wametoka washambuliaji wawili wa kigeni, namzungumza Moses Phiri, lakini pia Jean Baleke Otos ameondoka. Watu wamekuwa wakisema hili na lile, lakini watu wanamtazama Baleke kama mchezaji ambaye alikuwa na namba nzuri kwenye ligi, goli zinafika takriban 7 akiwa 8 kwenye ligi kuu mpaka sasa anaondoka. Wakiwa watu wengi wanaamini labda angeachwa akamaliza msimu labda angeongeza kitu, lakini kwako wewe mtazamo wa jumla kwenye usajili hasa wachezaji wa kigeni, ameingia Babasari pale kwenye midfield, lakini pia wameingia washambuliaji wawili, mtazamo wako wa jumla ni upi?
Mtazamo wangu ukiangalia mfano ukija John Otos Baleke, kwa kipindi hiki cha mwisho alikuwa anapotea, anakosa magoli mengi, anapata mipira anafanya dharau. Baadhi ya watu tukawa tunamwambia, yani tukawa tukisema kila siku kwenye vyombo vya habari, anayetuangusha ni yeye Baleke, kwa sababu yeye ndo tunamwahidi, yeye ndo tunayemtegemea kwenye kufunga. Hata kocha ndo yeye anamtegemea. Ukimwangalia kocha huwa analalamika, kuna vitu anavifanya sivyo, sio kwamba nani, lakini alipoteza ubora wake. Moses Phiri Jenerali anaweza kucheza dakika 45 akakupa dakika 13 mazuri au 12, lakini baadaye akawa amekufa kabisa. Unaona, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira unatakiwa kuona kama mwenzako labda Onana anapita kule, we uko huku, lazima usogee, uwe na uchu kwenda kufunga. Sasa unaona mtu anaingia kule aje kupiga, na wewe ndo tunakutegemea mvua, unabaki nyuma kule kama fullback ya kushoto, ni uweze kutusaidia. Kwa hiyo hapa kipindi akawa ana kiwango maalum, leo atacheza hivi, kesho atacheza hivi. Mimi kwangu kuachwa kwa Baleke sio mbaya, kwa sababu alishapotea huku mbeleni, lakini kuachwa kwa Moses Phiri sio. Lakini kuna baadhi ya mashabiki unaona wachezaji waliokuwa wanawapigia kelele wanapotea, lakini wameachwa, unawaona sasa wanalalamika. Hii sio mie. Sisi kwanza tunataka mchezaji awe kama chumvi au sukari, ukimuingiza yumo. Fabrice Luamba Ngoma alivyokuja tu yumo, Enonga alivyokuja yumo, Chefondo unamuona alivyoingia tu yumo, Kanuti unaona toka alivyoingia kila siku kiwango kinazidi, akishuka kidogo anapanda zaidi. Ina maana ni mchezaji anayojielewa kwamba anatakiwa afanye kitu gani, sio? Kwa hiyo akiwa mchezaji leo anakupa hichi hichi, tusingemuuza Sako. Sako alikuwa anaweza kucheza mechi mbili kwa kiwango kikubwa sana, lakini akaja mechi tatu akacheza kiwango cha kawaida. Kwa hiyo ukiwa vile unakuwa uwezi kuisaidia timu. Timu inahitaji kila siku ipate matokeo, na haswa matokeo ya mfululizo mfululizo. Mechi 7 zote ukashinda kwa pamoja, na we ukaperform kwa pamoja. Ukiona umeshindwa, tunaojua kabisa leo wachezaji wamepambana lakini wameshindwa. Lakini ukija unaona wachezaji kama mchezaji hataki anacheza hivi, ni sahihi kuondokana nao, labda ukileta wengine watakuwa na morali na klabu, wataipambania klabu. Pamoja na usajili, kiukweli wakati mwingine inakuwa kama kurusha shilingi. Unaweza ukamchukua mchezaji umemtoa huku anafanya kazi vizuri, afu akaja kwako akawa akufanya. Lakini tumeenda kwenye mapinduzi, kilichonifurahisha sana kwa kocha ameweza kuona mchezaji gani na gani hatakuwa sehemu ya kikosi changu, hanifai, akaongeze uzoefu, na mchezaji gani atanifaa kuendelea. Unakuja mchezaji wa kwanza unakaa ukimwangalia Israel Patrick Mwenda, amefanya makubwa sana, watu wote wamemheshimu aliyoyafanya Zanzibar. Lakini ukija yule mtoto mdogo Hussein Kazi alikuwa hapati nafasi, lakini alichopata umemuona. Striker yule wa Singida kocha alimtoa baada ya kwenda kupokonywa mipira minne ndani ya dakika 10.
Kocha alimuita, alimtoa nje akaingiza mchezaji mwingine ambayo mwanzo alikuwa na Kennedy, alikuwa anamsumbua Kennedy. Ana nguvu, anaitwa nani yule? Yule striker anaitwa nani wa Singida?
Rupia au?
Rupia. Unaamini ulikaa uliiona ile mechi na uliona Hussein Kazi mtoto mdogo alivyokuwa anaenda anapiga tackling anamchukulia. Kataka kumpiga hivi kampola anaondoka. Na ulikuwa unamuona anaamsha. Sasa wachezaji kama wale wenye morali ya kuipigania timu ndio tunaowataka sisi mashabiki. Hata ukifungwa unaona hawa wamepambana. Kwa hiyo ile ni hazina yetu ya baadaye. Ukimwangalia Boniface Pawasa ndo anakuja kuwa Hussein Kazi.
Sio mbali sana. Yaani kama yani umemtaja gwiji sana kwenye klabu ya Simba alafu bado kijana mdogo.
Mbali vipi? Gwiji ambayo alifanya makubwa, au ukimwangalia George Masatu Magere ndo anakuja kuwa Hussein Kazi sasa.
Magere.
Labda aingie kwenye siasa, lakini kama atafanya alichokifanya Zanzibar, wallahi nakwambia Hussein Kazi atakuwa balaa na timu ya taifa kwenye hapa baadaye, kwa sababu si umeona timu ya taifa nyuma, yule ataitwa kucheza kama yale aliyofanya Zanzibar atakuja kuyafanya tena, atapata bahati kucheza kwenye ligi akayafanya tena, basi yule atakuwa hazina yetu kubwa ya baadaye. Lakini kilichonifurahisha mimi ile fainali ya Mlandege, baada ya kuona kwamba nani akaingia Ladack Chasambi, alafu huku akaingia Saleh Karabaka, wote miguu yao ya kushoto hiyo ulikuwa unaona kule mbio huku mbio kule mbio ndani tu ndo alikuwa anatuzingua, lakini unaona mtu anaingia nayo huku anaingia akipiga pale kachukua pale anakimbia, lakini vile ndo mtu wa mbele na anayotakiwa kuipigania Simba awe vile. Mungu awasimamie tu wale waendelee na kiwango hicho, watafanya makubwa. Umeona? Kwa hiyo wanafanya makubwa sana kule kwa tuliovoaona kwa mechi zile tu na ile haswa ile fainali wamepewa, walikuwa wanaonyesha kwamba mimi sasa niko timu niliyotoka. Alikuwa wanajitahidi ile kasi unaiona, wanatoa pasi kwa haraka, akipata anajaribu kumtoka beki, beki anakubali, anapiga mtungi ndani. Umeona? Kwa hiyo lazima walivyokuwa kusajili watu wa juu pale wakutia kimiani. Si umeona yule mwingine ana goli 14, sio? Mechi ngapi? 16. Sasa usifanye mchezo, ina maana anayokubeza huyo mzee. Sasa hayo magoli kashinda nani? Kashinda huyo huyo mzee. Hata kuna mchezaji wa timu gani hii fullback yule walikuwa wanasema asisajiliwe mzee, kapiga hat-trick jana sijui lini.
Tumeshuhudia.
Umeshuhudia eh? Mzee sijui nini hiyo. Kwa hiyo hao waache waseme.
Tuache waseme.
Sisi kwa kuwa tumesikia kafunga hiyo, akija kuwa wa kawaida ni bahati mbaya. Lakini kwa kuwa analijua goli basi tumpe huyo. Alafu huyo huyo watu hao hao walipita mlango wa nyuma wanamtaka na video wanazo. Sasa hivi hawezi kusema basi nakwambia. Wewe umekaa unadhania ile kwenda sijui Morocco, sijui wapi, sijui Ufaransa, sijui wapi. Mwisho wa siku wakasajili.
So msajili wao wana Gooddays pale. Wana Joseph Gooddays pale klabu ya Yanga. Lakini hajafika mpaka leo, nasemekana ni hajafika, lakini wao wananiambia kama walimpigia pigia chenga pia, walimfuatilia fuatilia mshambuliaji wako pia. Lakini Mzaramo
Huku kwingine wamefeli kote. Hata hao tuliowaacha waliwataka.
usiniambie hivyo.
Nakwambia waliwataka. Sisi tutakapoacha ndo wao wanaotaka.
Kina Okra au
Au tuliowaacha au wawili wewe ulioyasema waliwataka. Lakini ndio imekuja kwenye ile mipango.
kwa Jean Baleke Otos na Moses Phiri Yanga waliwataka.
Aya sasa je. Kwa hiyo wewe unadhania yule mmoja ndo walikuwa wamemaliza, ndo matarajio yao yale, mikiki yote ndo ile, na yule mwingine mgonjwa wa kilema na yule mlemavu.
Yaani kwamba Okra na striker mpya wa kumaliza walikuwa wanataka hadi kuchukua na wao pia.
Ndo na yule mlemavu.
Yaani Okra ndo mlemavu. Sikiberenge yule.
Sijui wewe, kwani
Sikiberenge yule kwa Ghana kafunga goli kibao huko.
kacheza dakika 10 tu hapa, basi upepo wake hapa mbaya. Sie tulimwacha kwa ajili ya huo ugonjwa ulemavu. Akicheza mechi moja ya pili mgonjwa, mechi mbili ya tatu mgonjwa, anakaa wiki mbili. Sasa hawezi kutusaidia, tulimwacha. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi ujio wa vijana, yani unachotakiwa si ukiangalia hivi anayotoka moto, anayoingia anakwenda kwa morali, anaiomba ile namba. Mimi nakosaje kuchezea timu kubwa na kufanya mazuri? Kwa hiyo yale ukiangalia kocha sasa anaweka watu wa baadaye kuja kuifanyia makubwa Simba. Kama Shiza Kichuya tulimwamini, alafu akaja akafanya makubwa, sio? Kwa hiyo na yule sasa tunamwamini atakuja kufanya makubwa, wale Saleh Karabaka, Chasambi, umeona? Kwa hiyo wale watakuja, wale ndo mechi za mikoani wanakuja kukupa mambo mazuri.
Ndio ushamkamata mtu unacheza labda na Coast huko wapi mkoani kwao, wale ndio wanaenda kukufanyia kazi, kwa sababu wale hata kwenye vile viwanja vibovu wanapita na mpira, akitoa pale ukimpa yale anapita nayo, mnakutana kwenye 18. Na hawachelewagi kusema Simba wanapewa penati kila mechi, hawachelewagi. Watachelewa wapi? Kwa hiyo ina maana sisi sasa hivi tumekaa sasa hivi kila mwana Simba sasa hivi ukimwangalia kakaangu Mau Kigamboni anakaa anasema hii ligi Tanzania, hayo mashindano ya huko AFCON si aishe tu. Tuendelee na yetu, watu wanataka kuona ASEC anakufaje. Leo Jabu Hamisi engineer amenipigia simu ameniambia bwana huyu na ASEC lini? Jana lakini Salimu Abdalla Mhana Omaniea amenipigia simu ameniambia sasa tunaanzaje? Tunaanza ligi au tunaanza kimataifa? Nikamwambia vuta subira. Timu imepewa mapumziko siku 10, baada ya siku 10 inaingia kambini. Nadhani tarehe 25 27 inaingia kambini. Benchika anakwenda sasa kukusanya watu wake kuanza kukisuka sasa. Kama walikuwa kidogo huko wamerelax, sasa wanakuja kunyooshwa miguu yao iwe sawa, ili mradi tuanze sasa kupambana kwenye ligi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.